Sio tu kwa familia ya ndugu Lissu, lakini kwa hata wanachama wetu na hatimaye hata wale madaktari wanaomhudumia katika hospitali ya Nairobi wameleta malalamiko rasmi wakilalamika namna ambavyo vyombo vya habari vya Tanzania vingi vimekuwa vinapotosha kwa makusudi taarifa mbalimbali kuhusiana na ugonjwa au madhila yanayomkabili Mheshimiwa Lissu. Aidha, wako watu wengine ambao wamefika hospitali, wengine wamemuona, wengine hawakumuona, lakini wanatoka nje, aidha wanaongeza chumvi au wanaeleza mambo ambayo sio kweli. Sasa sitaki kuanza kumtaja mmoja baada ya mwingine, itoshe tu kuwaomba waandishi wa habari, viongozi wenzangu wote tuungane katika hili kwamba taarifa za ndani za hali ya mgonjwa ni siri ya mgonjwa, na wale walio na mamlaka karibu yake sana kuweza kujua na kushare siri hizo. Lakini taarifa Lissu leo amekaa, Lissu leo amekula ugali, kesho Lissu amekatwa miguu, hizi ni habari za uongo ambazo zinaleta mtafaruku mkubwa na hofu kubwa sana miongoni mwa Watanzania. Na ninaomba rasmi kwa niaba ya chama, kwa niaba ya madaktari wanaomhudumia mgonjwa, kwa niaba ya familia, kuwaomba sana Watanzania, kauli ambazo si rasmi tafadhali zisipewe nafasi kwenye vyombo vyetu vya habari, hata kwenye mawasiliano yetu binafsi wenyewe kwa wenyewe. Nisisitize tu kwamba taarifa rasmi za chama zitatolewa na mimi mwenyewe, aidha nikiwa Dar es Salaam ama nikiwa Nairobi. So nitarejea Nairobi mara baada ya press conference. Maana yamekuwepo maneno yenye ukakasi kidogo kwamba serikali inataka kuchangia, iko tayari, haijakataa, bunge limechanga, bunge halijachanga. Sasa mimi nilikuwepo tangu hatua ya kwanza. Ningeomba nitoe ufafanuzi huu kujibu kauli zilizotolewa na spika, kauli zilizotolewa na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy na watu wengine kadha wa kadha kuhusiana na matibabu na gharama za matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Tulipopata taarifa za shambulio lile tukiwa Dodoma, tulikimbilia wote hospitali. Na wale ambao tulimuona hatua zile za kwanza, na nipende kusema Mheshimiwa Lissu hakukata kauli mpaka anaingia theater. Kuna watu wali exaggerate kwamba Mheshimiwa Lissu alikata kauli. Pamoja na majeraha yote, Mheshimiwa Lissu hajawahi kukata kauli. Ambacho nataka wananchi waelewe ni tofauti ya kukata kauli na kuwa sedated, yani unapewa dawa za usingizi na kuondoa maumivu mpaka unalazwa kwa nguvu kutokana na wingi wa majeraha uliyokuwa nayo. Hiyo ndio hali iliyomtokea Mheshimiwa Lissu. Lakini fahamu zake ziko timamu kabisa, akili zake ziko timamu kabisa, ufahamu wake uko 100%. Hiyo napenda niwahakikishie Watanzania. Kwa hiyo msiwe na hofu, mashine yetu itarudi barabarani ikiwa sahihi na timamu kabisa. Na niseme tu hata madaktari wanasema ni miujiza kwa mashambulio yale, mtu akatoka salama bila nerves zake kuwa zimekatwa katwa na risasi. Hakuna nerve yake hata moja imeguswa na risasi. Kuna maeneo mengine risasi imepita juu na nyingine ikapita chini, nerve ikabaki katikati na ninginia yenyewe kama ule waya pale. Kwa yote ni mipango ya Mungu, sio kazi yoyote ya daktari. Kazi ya kwanza iliyofanyika kwa wale ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini kweli Mungu ndio mwenyewe anaweza kupanga hatima ya mtu aondoke duniani siku gani. Sasa tukiwa Dodoma pale tunaanza kufanya utaratibu za kupata ndege kumpeleka Mheshimiwa Lissu Nairobi. Kukawa na mabishano. Nilikuwa katika kikao kile mimi, spika aliyekuja kutoka Dar es Salaam, naibu spika, waziri wa afya Ummy Mwalimu, katibu wa bunge na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, pamoja na viongozi wetu wengine. Kwenye kikao kile tunabishana, huyu mtu akitoka theater tunampeleka wapi? Na tulikuwa na mjomba wake Lissu mwingine alikuwa yuko pale. Sisi tukasema hapana, Huyu tukimtoa hapa, huyu apelekwe wapi? Nairobi. Waziri Ummy Mwalimu anayesema serikali iko tayari kumtibu kokote, na Spika Ndugai na katibu wa bunge walikuwa kwenye kikao kile, wakasema sisi hatuwezi kumpeleka nje ya nchi, tuko tayari kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Kama akishafikishwa Muhimbili, Muhimbili wakakubali huyu mgonjwa akatibiwe nchi za nje, atapelekwa nchi za nje, lakini atapelekwa India. Si mnanielewa jamani? Ikawaambia kwa hali ya mgonjwa ilivyo hapa, tunampeleka kwa hospitali nyingine, hiyo hospitali nyingine ikampeleke nje, huyu atakuwa yuko hai, usalama wake uko wapi? Spika akasema, Mheshimiwa Mbowe, kama wewe unaona unataka kumpeleka Nairobi na timu yako na watu wako, basi mpelekeni, sisi tunanawa mikono, jambo hili halituhusu. Kauli hiyo ametoa spika, ikathibitishwa na Waziri Ummy Mwalimu, naibu spika alikuwepo, katibu wa bunge alikuwepo. Kikao tumekaa hospitali ya General Hospital Dodoma, tukaenda Nairobi na tukaanza kutafuta ndege, tunaanza kutafuta madaktari Kenya, kutafuta msaada wowote unaoweza kupatikana ili tumuondoe Mheshimiwa Lissu. Na kweli hatimaye tulifanikiwa. Sasa siwezi kusema kwamba hakuna mtu yeyote wa upande wa bunge alitusaidia, hapana. Kila mmoja alijaribu kusaidia kwa nafasi aliyoweza, lakini walikataa kabisa swala la gharama, hawataweza kuingilia kati, na sisi tukasema tutachanga thumni thumni, mia mia, kwa kadiri tuwezavyo. Lazima tuokoe kwanza maisha ya Mheshimiwa Lissu. Huu rasimu wa serikali wa kuturudisha Dar es Salaam wa wapi hatukuukubali. Kwa hiyo tukapata ndege nyingine ya jet kutoka Dar es Salaam iliyotoa Dodoma saa 6 kasorobo za usiku, saa 6:05 tukaondoka. Baada ya dakika 45 tulikuwa uwanja wa Jomo Kenyatta Nairobi kuendelea na matibabu. Kwamba ndege imelipiwa na watu wa CCM. Hata ingelipiwa na mtu wa CCM bado haijawa tatizo, kwa sababu sidhani kama tunashindana masuala ya kiitikadi katikati ya mambo mazito kama haya. Lakini ukweli ni kwamba fedha zote za ndege zimelipwa na chama hiki, gharama za flying doctors ambao waliruka na mgonjwa zimelipwa na chama hiki. Na nikisema chama hiki ni wanachama, wabunge, wapenzi na pengine hata wanachama wa vyama vingine vya siasa ambao wameguswa kumsaidia Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hili jambo nilizungumze. Sasa wiki mbili baadaye ndo anatoka waziri wa afya anasema serikali iko tayari kumtibu popote duniani. Kweli? Mama Ummy Mwalimu anasahau kauli yao wakinieleza mimi pale Dodoma, wamuogope Mungu. Walikataa categorically. Pengine walifikiri wao ni miujiza Mheshimiwa Lissu kupona. Sisi tulisema lazima tumpeleke Nairobi kwa sababu ndiko mahali tunaona kweli kuna uwezekano kukaokoa yale maisha. Yalikuwa ni hatari sana na ni maamuzi yalikuwa magumu sana. Watu ambao wana mamlaka, waziri wa afya yuko pale, spika yuko pale. Naambia fanyeni maamuzi tumuokoe huyu mtu. Wanasema hatuwezi kumpeleka Nairobi. Mimi nikasisitiza basi sisi tunapeleka Nairobi. Wakasema basi utalipa mwenyewe. Nikasema sawa, tutalipa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hali halisi ambayo nimeona niwaambie ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu wa chama. Kwa hiyo tukaanza mipango mbalimbali ya kutafuta fedha. Ningependa katika hatua sasa vile vile nieleze tumeshakusanya fedha kiasi gani. Maanake jambo hili nataka kuliweka wazi, linamgusa kila Mtanzania. Ni vyema kila mmoja akajua. Tukaacha mambo ya uongo na mambo ya umbea ambayo yanaweza maana wenzetu tunaona upande wa pili wanakazana kusema oh, kuna matapeli, kuna nani, kuna nani. Sasa kama wao wamezoea kutapeli na kula fedha za michango ya wahanga wa Kagera, sisi Chadema hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kula fedha za wahanga au za mhanga yeyote. Tuna utamaduni wa kuzitumia kwa yale matumizi ambayo yanastahili. Kwa hiyo nitaeleza hali ya michango hadi tulikofika. Alafu nitaeleza gharama ya matibabu hadi tumefika hatua hii. Maana tuko safi, tuko wazi kwa kila nukta. Wasipoteze muda wao kujidanganya kwamba wataichafua Chadema kuhusu jambo hili. Na vile vile kuna mkakati naona unatengenezwa wa kusema Chadema ndio wamehusika. Chadema wanaumizana wenyewe kwa wenyewe, wanagombania vyeo. Huu ni upumbavu mtupu.
Chadema hatujakuaga na utamaduni wa kugombea vyeo, ni mtu mjinga anaweza kufikiria kitu kama hicho. Tunafanya kazi usiku na mchana kuokoa maisha ya kamanda mwenzetu, na tunamshukuru Mungu kwa alivyotuwezesha hadi sasa hivi tumefanikiwa, na tuna imani kuna siku sio nyingi atakuwa amekaa kwenye meza akifanya kazi kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Kwa hiyo siku ile Dodoma, baada tu ya tukio lile kutokea, tuliitana wabunge wa Chadema haraka haraka pale hospitali. Tukasema jamani, wenzetu kwa upande wa pili wanakataa huyu mtu asipelekwe kwenye matibabu nje ya nchi. Tubebe ile jukumu wabunge. Nashukuru makamanda wenzangu wakakubaliana. Tukakubaliana kila mbunge siku hiyo hiyo ya kwanza atafute shilingi 500,000. Kwa hiyo zikapatikana fedha za kuwezesha kazi ile kuanza mara moja kwa kukusanya fedha 500,000 kutoka kwa kila mbunge wa chama. Baadaye wabunge wakakubaliana tena waongeze laki nyingine 5 5. Maana gharama kule nako zimekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwape summary ya michango yote ambayo imekusanywa na kupitia akaunti gani. Mpaka leo ni shilingi 48,465,000 na inaendelea kukusanywa. Michango ya wananchi kupitia simu ya Mheshimiwa Esther Matiko ambayo wabunge tulikubaliana awe anapokea michango ni shilingi 24,200,000. Michango ya wananchi kupitia akaunti ya CRDB ni shilingi milioni 52. Michango ya wabunge wote wa bunge zima la Jamhuri ya Muungano wakiwemo tena wale wa Chadema ni shilingi milioni 43. Kwa hiyo jumla ndogo ya hizo fedha ni shilingi milioni 167,666. Hizi ni fedha za ndani. Miongoni mwa fedha hizo, fedha zote zimepokelewa aidha kwenye akaunti ya chama hapa ama kulipa moja kwa moja kwenye akaunti ya hospitali, isipokuwa fedha shilingi milioni 43 za wabunge wote hadi leo hazijakabidhiwa. Na naomba hili nilifafanue kidogo. Baada ya sisi kuamua sasa kwenda Nairobi, kesho yake spika aliita kikao cha viongozi wakiona kwamba hili jambo halijakaa vyema. Kikao cha uongozi na tume ya utumishi wa bunge vikatoa pendekezo kwamba wabunge wakatwe nusu posho wote, wabunge wachangie wao na sio bunge. Na hapa nazungumza kuithibitisha kauli ya kinafiki ya Ummy Mwalimu na Spika Ndugai. Yaani wakaamua bunge na hicho kikao cha kamati ya uongozi, mimi ni mjumbe, lakini bahati mbaya nilikuwa tayari niko Nairobi. Kwa hiyo wakakaa wengi ni wa CCM, wakaamua bwana, serikali haiwezi kutoa hela kupeleka Kenya, kwa hiyo wabunge wenyewe binafsi wachange. Haijawahi kutokea mbunge akaugua akachangiwa na wabunge wenzake, analipiwa gharama na bunge kwa sababu ni staili yake. Lakini kwa Lissu wakasema hapana, hela ya serikali isitumike, wabunge binafsi wachange nusu posho ya siku. Kwa hiyo wakachanga milioni 43. Na spika akanipigia simu nikiwa Nairobi, akaniambia mwenyekiti KUB, tumechanga milioni 43, tunaomba maelekezo tuipeleke wapi? Katibu wa bunge Kashililah akanipelekea message, tuna michango yenu milioni 43 ya bunge, tuipeleke wapi? Kamjibu, chama kimetoa akaunti ya CRDB, pelekeni pesa kwenye akaunti ya chama ya CRDB, ndio ambao wanaratibu makao makuu michango yote, kisha wao watatuma Nairobi. Zikapita siku mbili, pesa zikutumwa. Tunaendelea na matibabu. Wakatoka na kauli, akanipigia spika tena. Akaambia sisi hatuwezi kuingiza fedha kwenye akaunti ya chama chenu. Tuko tayari kulipa hospitali moja kwa moja. Tunaomba tupatiwe particulars za hospitali. Sikuona shida kwa sababu fedha zinakwenda kwenye matibabu. Nikampelekea kwa kupitia email mkurugenzi wa fedha na utawala wa bunge Kwikwiba, Athman Kwikwiba, na hata email address yake naikumbuka.
Nikampelekea wiki moja imepita sasa, zile fedha hazijatumwa mpaka leo. Fedha sio za bunge, ni fedha za wabunge, nikiwemo mimi, akiwemo Lissu. Hizo fedha mpaka leo hazijatumwa. Sasa leo naposema tuko tayari kumtibu popote, wakati zile hela zake za halali hamjatuma, udhibiti na wa kauli uko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuzifuatilia kwa sababu sio fedha za bunge, ni fedha za wabunge. Michango mingine tumeipokea kutoka kwa wale wa CRDB. Mheshimiwa Lutembeka, naomba hilo kabrasha. Hii ndio statement ya benki ya CRDB ya michango yote iliyokusanywa. Wala sio michango ya mabilioni. Ni pesa za wananchi wadogo wadogo, 10,000, 20,000, 2,000, kuna 5,000, 5,000, 20,000, 200,000, 5,000, 5,000, 3,000, 1,500, 500. Hili kabrasha lote ni kabrasha ambalo linaonyesha makusanyo ya shilingi milioni 52. Lakini ni watu wa 100, 100, 200, 200, 500, 1,000. Na ni bora fedha ya maskini anayetoa kwa moyo kuliko tajiri anayetoa kwa masimango. Hawa wana fedha ya serikali, kodi ya wananchi, wanaionea aibu, wanaionea wivu, roho mbaya. Hawa wananchi masikini, angalia kabrasha lote hili, buku lote hili, hii ni statement, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500, oh boy. Inaonyesha ni watu gani wanalia na haki katika taifa hili. Hawa wana milioni zao 43 wamezikalia, kwanza ni za wabunge, hata kuzitoa bado wanaona iana. Ndugu zangu, Watanzania waishio Marekani nao walikuja na mkakati mpya wa kufundraise kupitia mitandao kwa wale ambao wanatumia kadi, debit card ama credit card duniani kote. Michango kupitia platform inaitwa GoFundMe, ambayo ilisetiwa Marekani na kufanywa promotion sana na kina dada zetu kina Mange, Wema na wengine. Mpaka sasa hivi, mpaka tarehe 20 zilishaweza kukusanya fedha za Kimarekani dola 20,387 na senti 39. Katika fedha hizi walikuwa wamekusanya milioni 21,850 mpaka tarehe 20, dola 21,000 ambazo kama milioni 40 na kitu hivi. Na katika fedha hizi, ile platform inakusanya zile fedha, kuna commission wanaochukua, fee zao ambao wanakata. Mpaka tarehe 20 fee yao ilikuwa shilingi 1,000, dola 1,850. Kwa pesa ambayo inabaki katika inayoletwa sasa kwenye chama ambayo tumeomba wapeleke moja kwa moja kwenye hospitali ya Nairobi kule Kenya ni dola za Kimarekani 20,387 na senti 39. Haya mambo yako transparent, asitokee mtu yote akapotosha. Kwa hiyo ukijumlisha haya yote ni dola 44,000, ni shilingi za Kitanzania milioni 44,822,256 pamoja na zile 100,067, utaona jumla ya fedha ambazo zimeshakusanywa ni kama shilingi milioni 204 hadi hatua ya sasa. Lakini bunge bado haijatuma fedha zake. Mheshimiwa Lissu, 95% leo ya damu anayotumia kwenye mwili wake ni damu ngeni. Kwa hiyo imebidi madaktari wafanye kazi ya ziada. Kuna damu kutoka Dodoma, kuna damu kutoka Nairobi, kuna damu sijui kutoka wapi, zimechanganywa zote zile kumuokoa Mheshimiwa Lissu kwa sababu damu yake almost iliisha. Ndio sababu nasema kupona kwake ni miujiza toka madaktari wenyewe. Wanasema mtu afikii stage hii ya kupoteza damu akaweza kurudi. Lakini nimesikitika sana nikiwa Nairobi, viongozi wetu mahali kadhaa tukasema jamani, watu wachange damu. Hazitakwenda kwa Lissu, zitawasaidia wengine. Tutoe damu kama ishara ya upendo, kama shukrani kwa Mungu. Tunatoa sadaka ya damu zetu zikawasaidie wengine, bila kuwajali ni wa kabila gani, bila kujali ni wa chama gani, kwa sababu kuna wengine nao walitoa damu zao zikamwokoa Lissu. Polisi wanakwenda kuwakamata watu kwenye vitanda wana donate blood.
Kweli jamani? Na huyo polisi mpaka leo yuko kazini, hajafukuzwa kazi. Haijawahi kutokea duniani mtu anayechanga damu yake akapigwa msukosuko. Kwa maeneo mengine watu wanaokwenda kuchanga damu wanapewa na chakula kidogo kuwa stabilize ili waweze kuondoka. Wamekwenda kundi la watu 18 kuchanga damu Temeke kwa mfano. Wameishia kulala ndani siku mbili. Wanaambiwa walikuwa wanapanga uhalifu, kwa nini wamevaa fulana za Chadema? Hebu jaribu kufikiria, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatumwa kufanya uharamia wa kiwango hiki. Watu wanazuiwa kufanya maombi. Maombi. Kweli. Sasa walikusudia tukutane msibani au tukutane wapi? Watu wanakwenda kufanya maombi seriously. Polisi mnatawanya kwa nguvu na kuarrest. Provide security if necessary. Ile idadi ya polisi waliotumika kwenda kuzuia maombi ingeweza ikazunguka uwanja mzima ukawasimamia, wakafanya maombi yao, wakamaliza maombi yao, wakatawanyika kwa amani. Mhanga wenu hamtaki hata aombewe. Hili jambo limetuumiza sana Watanzania, limetudhalilisha sana. Kwa ambao tunawasiliana na watu katika dunia, dunia nzima inashangaa, hii sio Tanzania tunayoitambua. Sasa ndugu zangu, tuliomba, kamati kuu yetu iliomba ilipokutana kwenye kikao cha Dar es Salaam, na mimi nimezungumza nikiwa Mombasa, nikiwa Nairobi, tukiomba uchunguzi ufanywe na chombo ambacho pande zote mbili zina imani nayo. Serikali haitaki. Na jana kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, CJ, Chief Justice, akatoka na kauli kwamba vyombo vya ndani havijashindwa kufanya uchunguzi. Sina kusudio la kubishana na Chief Justice. Lakini kama kiongozi mwandamizi wa Chadema nadiriki kusema kauli moja. Suspect wetu namba moja kwenye shambulio la Lissu ni vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi. Hilo nalisema bila kumumunya maneno. Viashiria vyote vya tukio lile tangu linatokea, kauli za viongozi, kusita kwa viongozi, na baadaye kauli za kujiosha na mazuio yasiyokuwa na mantiki, mtu yote mwenye akili timamu atasema suspect namba moja ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa ni nani katika vyombo vya ulinzi na usalama simjui mimi. Lakini ni vigumu sana kusema ni tukio la kijambazi. Hakuna ujambazi pale. Na hadi sisi kudai vyombo huru vya kiuchunguzi ni kutokana na madhila mbalimbali tumeyapata kwa muda mrefu, na tukaona vyombo vya ndani vya ulinzi na usalama havina msaada katika madhila yanayotufuata. Baada ya uchaguzi 2015, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Geita Alphonse Mawazo, aliyekuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Busanda, alishambuliwa mchana kweupe na watu ambao wanajulikana. Wenzetu wanatuambia watu hao hawajulikani. Sisi tunasema waliomshambulia Mawazo wanajulikana. Polisi haikuchukua hatua yoyote ya maana. Walisema wanachunguza, hawakuchunguza, hakuna aliyepelekwa mahakamani. Mawazo sasa ni mwaka wa pili unakwisha, ina maana huyo amesahaulika hivyo. Ben Saanane amepotea, msaidizi wangu. Huu ni mwaka wa pili unakwenda. Tumepiga kelele ndani ya bunge, nje ya bunge, kwenye vyombo vya habari. Hakuna hatua zinachukuliwa. Binafsi nilimuuliza waziri mkuu swali, waziri mkuu, kwa nini serikali isiruhusu vyombo vya nje kama Scotland Yard ambao wana utaalamu mkubwa wa forensic investigation waje wajitolee? Wale hawawezi kuja bila serikali ya Tanzania kutoa maombi. Na hata sasa hivi tumezungumza na vyombo vya uchunguzi vya Marekani, vya Uingereza, vya Ujerumani, viko tayari kuja kutoa msaada. Wanasema tupeni maombi kutoka serikali ya Tanzania. Ruhusuni kama mnajiamini, Hawa watu waje wafanye uchunguzi, watoe ushahidi wao. Msibaki hamtaki kufanya uchunguzi, mnasema tu ni Chadema, ni wenyewe kwa wenyewe. Ruhusuni watu wenye utaalamu wao waje waweke vielelezo hapa. Hiyo ndio position ya Chadema. Sasa CJ, yani Chief Justice, jaji mkuu, anatoa kauli uchunguzi utafanyika ndani. Tunaomba CJ asubiri tu mambo mahakamani. Mambo ya uchunguzi ni mambo ya polisi. CJ, wewe muhimili wako ni wa mahakama, hauko katika jambo hili. Kwa hiyo tunaomba tu mheshimiwa, tunamheshimu sana, hatutaki kugombana na CJ wetu, tunamheshimu sana, lakini tunataka tu atambue kwamba tunapoomba msaada wa kiuchunguzi ni kwa sababu hatuna imani na uchunguzi wa ndani. Watu wetu wamepotea, watu wetu wameuawa, watu wetu sasa wanapigwa risasi mchana kweupe, na hakuna hatua ya maana unayoona imefanyika. Hatuna imani kwamba safari hii kutakuwa kuna tofauti. Ndio sababu ya msingi ya sisi kuomba msaada kutoka nje. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimejitahidi kwa kiwango kikubwa kusema hayo. Nimalizie kwa gharama za matibabu. Hii ndio ripoti ya ilitoa ripoti ya kwanza ya madaktari, nikawatajia wale madaktari waliohusika. Hii siwezi kuambia details za huku ndani. Hii ni ripoti ya matibabu yote, vipimo vyote, procedure zote medical ambazo Mheshimiwa Lissu amepata mpaka tarehe 20 mwezi wa 9 saa 10:34 jioni. Juzi jioni ndio ripoti yangu ya mwisho toka nayo Nairobi. Kwa hiyo hakuna hata kitu kimoja ni kificho. Na wenzetu peji zote hizi ni aina ya vipimo na matibabu yote. Haya yote amepokea mtu mmoja kuonyesha ukubwa wa tatizo lake. Yote haya na gharama ya kila anachofanywa na gharama yake ni kiasi gani, kuanzia dawa kwenda kipimo kwenda damu kwenda sijui nini, yote mpaka juzi gharama siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2017 saa 10:34 gharama zilishafikia shilingi 699,604 na senti 55 za Kenya. Juzi tarehe 20. Leo gharama hizi, kwa taarifa ambayo nimepata kutoka Nairobi kabla sijaanza press conference, gharama zimeshafika shilingi 7,400,000 za Kenya. Na bado tunaendelea. Sasa 7,400,000 ni fedha kiwango gani cha Tanzania? Hizo ni hela za Kenya. Ukizidisha mara 22 utapata ni kiwango gani cha fedha za Kitanzania. Kwa sababu shilingi moja ya Kenya ni sawa na shilingi 22 za Tanzania. Kwa hiyo ukizidisha, naomba mnipigie mahesabu bwana fedha, nipigie mahesabu unipe 7,400,000 ambayo ni gharama mpaka leo asubuhi, mara 22 unaweza kutumia hela Tanzania ni shilingi ngapi mpaka dakika hii? Lakini kwa masharti matatu. Kwanza, apelekwe India. Pili, niandike barua ya maombi. Tatu, nipeleke taarifa yote ya matibabu yake kutoka hospitali. Sikufanya hivyo. Baadaye Umi jana anazungumza, anasema kwamba familia iandike maombi. Sio chama tena, kwa sababu kwenye chama mimi nilikataa. Sasa familia iandike maombi. Ndugu zangu waandishi wa habari, kutibiwa kwa wabunge na serikali ni stahiki. Na wabunge wengi wameugua nyakati tofauti, wanakwenda kutibiwa na bunge, wala familia haipeleki maombi. Ingekuwa ni mke wa Lissu au mtoto wake ambaye anatibiwa kwa kofia baba yake, Baba yake angeandika barua ya kuomba mtoto wake atibiwe. Lakini huyu ni mbunge ameshambuliwa akiwa Dodoma kazini. Mbowe nikaombe maombi. Wakati spika tuko naye hospitali, andike yeye maombi kwake mwenyewe. Ili waseme angalia Chadema hawa wameleta wenyewe maombi. Walikataa kufanya jukumu hili. Wakitaka kulirudia wasilirudie kwa masharti. Kwa sababu ni wajibu wao wanaostahili kufanya. Lakini wasitake kutekeleza wajibu wao waliokosea kuufanya mwanzoni kwa visingizio barua ijaja, tuandikeni barua na ripoti ya madaktari. Mambo hayaendi hivyo. Na masharti kwamba huyu mtu lazima tumpeleke India. Kwa nini mnang'ang'ania India? Tunazungumza swala la kuokoa uhai wa mtu. Nairobi Hospital wamesema huyu mgonjwa hawezi kusafirishwa mpaka stabilize. Kafanywa operation nyingi mno mwili mzima. Nyinyi mnang'ang'ania tumpeleke India. Sasa Ummy anakuja anasema tutamtibu kokote duniani. Kenya sio duniani. Amesahau kauli yake ya Dodoma. Sasa anakimbia kwa sababu anajua familia haikuwepo Dodoma, anasema familia ikileta maombi. Familia ikiamua kufanya ni familia, sina mamlaka juu ya familia, nina mamlaka juu ya kiongozi wangu ndani ya bunge na mimi ni kiongozi wake katika chama. Kwa hiyo tutaendelea kuisimamia afya yake hadi izidi kuimarika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nashukuru kwa kweli makundi mbalimbali yaliyojitokeza kupaza sauti, waliojitokeza kuomba kwa ajili yake na kwa ajili yetu wote. Na hii ni kiashiria kwamba nchi yetu sasa haiko salama na haiko salama kabisa. Niwaombe sana na nirudie, waandishi wa habari ndugu zangu, kuchukua habari za udaku na kuzirusha bila kuwa ni official statement ya chama, tafadhalini sana. Mnafikiri mnamsaidia Lissu, mnaiumiza familia yake. Tuwe tuna mipaka katika kujali uhai wa mtu. Naumiza familia, naumiza wanachama, kuna watu wanataabika sana, wanasumbua sana, kutaka kujua ni kweli amekatwa miguu, ni kweli amefanya hiki. Sasa niwaombe sana kwa mara nyingine. Hebu toeni zile habari. Mkitaka tuwape habari on daily basis tutawapa. Maana unaweza kusema labda kwa sababu hamtoi, lakini vile vile unatoa habari ya mgonjwa leo, kesho unatoa tena, kesho kutwa unatoa tena. Inakuwa kidogo ni ukakasi, inakuwa sasa hata hazina substance. Leo naeleza hiki, kesho amepata mafua, kesho kutwa amekohoa. Tuliona labda tuwape taarifa labda kwa wiki moja, kama nilivyokuja leo na kuja na taarifa ambayo imeshiba, ina details zote na ushahidi wake. Alafu wiki ijayo tena tutatoa tena taarifa nyingine. Kama kuna taarifa ya dharura ya kutoa katikati tutawaeleza. Lakini tunawaomba sana msipike story ambazo si kweli. Msipike story ambazo si kweli. Lakini tunawashukuru sana vile vile kwa namna ambayo kwa kweli mmejitoa mstari wa mbele kuripoti usiku na mchana matukio haya. Ila anachokizungumza ni yale maeneo machache tu ambayo tulikwenda nje kwa kuchukua kauli za watu ambazo nyingine kwa kweli sio, mnaweza kama mimi mmeandika kwa nia njema, lakini kumbe alitoa habari, ametoa habari ambazo hazina ukweli unaojitosheleza. Niendelee kuwashukuru sana wanachadema, wapiganaji wenzangu kwa namna ambavyo tumekuwa wote. Wako wengine wamekuja Nairobi. Niombe tu kwa sasa hivi safari za Nairobi sawa zinaweza kufanyika, hatuwezi kuzizuia. Tukifika pale tuna utaratibu kila Jumapili waliopo wanachanga damu na wanaungwa mkono na Wakenya wenzao. Tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu hata wao damu zao za Wakenya zimeingia kumponyesha Lissu. Kwa hiyo tutatoa damu bila kujali itatumika na binadamu gani, lakini kwa sababu wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, basi na iwe hivyo. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.